Baba yetu, Mungu wetu, mfalme mkuu, jina lako tena litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe katika asubuhi njema. Tunasema asante kwa ajili ya wema wako, rehema zako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako kwa kutuamsha tena. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru na kukuhitaji tena, na mapenzi yako tena yakatimizwe kwa watu wako, watoto wako watakatifu na wateule wako. Asante kwa sababu unasikia kuomba kwa watu wako. Asante kwa sababu ya wema na rehema zako na fadhili zako. Wewe ni mkuu sana, umejaa utukufu na nguvu. Nami naomba mapenzi yako yatimizwe tena kwa ajili ya sahi katika neno hili la uzima, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Wale wa huku Wanyakyusa Mgonile, Bwana wabariki na awape neema tena tunapoendelea na huduma hii. Hamtupati vizuri kwenye mitandao kwa sababu huku shida ni mtandao haushiki vizuri, na hivyo tunapata shida kweli kweli. Basi mtaendelea kutuvumilia kidogo na mambo yatakaa vizuri tu. Neema ya Mungu ni kubwa. Karibu upokee neno la Mungu na Mungu Bwana akubariki tena katika siku nyingine nzuri na njema. Neno la Mungu Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza, alafu nitaenda mstari ule wa 8. Mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu nasema katika Mathayo 5:1, 2, alafu mstari wa 8. Na naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Mstari ule wa 8 sasa, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ni fundisho la Yesu akiwa katika mojawapo ya milima, na mojawapo ya sifa ambazo anazitoa au vigezo vya kuzingatiwa ili kuweza kumwona Mungu kuingia katika mbingu ni heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Jitahidi kutengeneza mazingira, moyo wako uwe safi ili upate kumwona Mungu. Unataka kumwona Mungu, basi moyo wako na uwe safi. Yeye Yesu anasema ni heri tuwe na mioyo safi, kwa sababu wenye mioyo safi hao ndio watakaomuona yeye. Moyo ukiwa safi, maana yake neno la Mungu litakaa hapo, na Mungu achangamani na uchafu. Roho Mungu achangamani na giza wala uchafu, anahitaji usafi. Kwa hiyo endelea kuwa na usafi kwa kutakaswa kwa damu ya Yesu, ili Bwana apate nafasi moyoni mwako na neno lake lipate nafasi moyoni mwako, ili uendelee kuwa na mawasiliano mazuri na ushirika mzuri na Yesu. Endelea kuruhusu moyo wako uwe safi. Usiruhusu moyo wako kajaa vitu viovu, mawazo mabaya, mipango mibaya, chuki, uhasama, uongo, uzushi na lolote lililo baya. Usikubali likakaa ndani yako. Jitahidi kuyaondoa, kuyaondoa. Usiweke watu kwenye moyo kutaka kulipa kisasi kwa sababu wamekutendea mabaya. Kama walikutendea mabaya, basi wewe endelea kutafuta mema ili mema yakae kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Ni heri wenye moyo safi, kwa sababu hao ndio wanaweza kumwona Mungu. Tunahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yetu, unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako. Ili tumuone, basi mioyo yetu iendelee kufanywa kuwa safi, isiwe na giza, isiwe na lolote lililo kinyume. Roho Mtakatifu anahitaji usafi, anahitaji utakaso mahali palipo safi, ili apate kukaa na kazi ya uumbaji iendelee, kazi ya ukombozi iendelee, kazi njema iendelee, na matunda yapate kuzaliwa. Yeye ana matunda ambayo anayapenda ayaone kwetu: amani, upendo, furaha, utu wema, fadhili, uaminifu. Heri wenye moyo safi. Moyo wako ukoje mpendwa? Endelea kuufanya kuwa ni moyo ulio safi, mahali ambapo Mungu anapata pa kukaa na kufanya jambo. Ubarikiwe katika jina la Yesu katika siku nyingine njema, na neema ya Kristo endelee kuongezeka kwako. Endelea kuufanya moyo wako kusafika, endelea kufanya moyo wako kuwa tayari kulipokea neno la Mungu kila wakati, kwa sababu linahitaji kukaa mahali kama hapo. Unajua hata shamba lililosafishwa ndipo mbegu inaweza ikaoteshwa, ikamea, ikazaa vizuri, lakini shamba ambalo lina magugu, lina vichaka, liko vibaya, haliwezi kustawisha. Unajua, moyo wako ni shamba la Bwana, na ambalo Bwana anataka neno ambalo ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu, kama unavyolisikia neno hili sasa.
Liingie hapo, likae ndani ya moyo wako, lipate kutengeneza, lipate kuumba, lipate kuponya na upate kushinda na zaidi ya kushinda. Ni kwa njia ya neno la Mungu ambalo litakaa mahali palipotengenezwa, palipoandaliwa, yaani moyo ulio safi, katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako ukaguswe tena, upate kuwa moyo safi uliojaa neno la Mungu, uliojaa rehema, uliojaa huruma, uliojaa amani, uliojaa furaha ya Bwana Yesu. Bwana akubariki na kukusaidia. Weka mkono kwenye moyo wako, nami nakuombea. Bwana Yesu, mtu huyu ninamwombea moyo wake ukaponywe, ukasafishwe, ukatakaswe, neno lako likapate kibali na nafasi ndani yake, damu yako ikasafisha na kutakasa moyo, mioyo yetu Bwana ikaendelee kuwa meupe safi, maana ndipo tutakapokuona wewe. Na kushukuru kwa neema yako na kwa pendo lako. Bariki mioyo ya watoto wako, bariki maisha yao, wajazwe neema yako, furaha. Wengine wameumizwa mioyo, Bwana Yesu nakusihi, gusa, iko mioyo ina mauchungu na huzuni, naomba watue huo mzigo Bwana Yesu uliolemea mioyo. Wana mawasiwasi na mashaka makubwa, wana hofu, wana uchungu, waondolee Bwana, waondolee kwa neema yako sahi, wape furaha, wape amani, wajaze, watulize kwa neno lako, watulize kwa uweza wako, kwa Roho Mtakatifu, katika damu inayonena mema. Nami naomba waguse, waguse, waguse katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ponywa wewe ambaye moyo wako una ugonjwa au una tatizo la namna yoyote, sasa uponywe katika jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana, ninaamuru uondokewe nayo aliyokandakanda na kuzongazonga ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, ondolewa sasa na upate kuwa safi na utulivu mbele za Bwana. Asante Yesu kwa huruma zako kwetu na kwa kila mmoja saa hii anaposikia neno hili, ikawe baraka, nguvu, uzima na uponyaji katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu na huruma sana, tuhurumie, hurumia watu wako, ponya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen, amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amina.